Naam, karibu mtazamaji wa TBC katika habari za michezo na burudani. Mimi ni Jen John. Timu ya Simba imejigamba kuibuka na ushindi dhidi ya Azam FC katika mchezo utakaochezwa siku ya Jumamosi kwenye dimba la Uhuru jijini Dar es Salaam. Afisa habari wa Simba Haji Manara amesema wamejipanga vyema kushinda katika mchezo utakaokuwa mbele yao na kuondoka na alama tatu muhimu.
Kazi tutakwenda bodi ya ligi wakisema Uhuru tutakwenda, wakisema Taifa tutakwenda, wakisema wao wenyeji au sisi wenyeji, haituathiri chochote. Tunachojali mechi ichezwe kwa kufuata sheria 17 kwenye uwanja ulioruhusiwa na bodi na TFF, haitajalisha kokote kule. Nilisema jana na narudia kusema, concentration yetu iko kwenye mchezo wenyewe. Tukianza kuanza siasa hizi za tuchezee uwanja gani, nani awe mwenyeji nani awe mgeni, itatuondoa kwenye focus yetu. Yetu ni game, vision yetu ni game, focus yetu ni game. 90 minutes ndio tunazozisubiri.
Simba na Azam kila mmoja ina alama 10 baada ya kushuka dimbani mara nne, kushinda michezo mitatu na kutoka sare mchezo mmoja kila mmoja, na hivyo kufanya mchezo huo kuwa vute ni kuvute. Wakati Simba wakiwa uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, Yanga Afrika wao wako kule Shinyanga kuikabili timu ya Mwadui FC, timu ya Jamhuri Kiweru Julio.